Ndugu yetu Mwahaji Chopevu, kiongozi shupavu sana ambaye Pwani sasa amejiunga rasmi nasi katika safari ya ukombozi. Na vile vile nishukuru sana kinara wa KADU Asili ndugu Nzili kutukaribisha na vile vile kusema ako tayari tutembee pamoja. Na KADU yatukumbusha sana Ronald Ngala ambaye alikuwa kiongozi kutoka hapa Pwani, alishikana na Wakenya wengine kina Masinde Muliro, kina Jaramogi na wengine katika ukombozi wa kwanza. Kwa hivyo tukija Pwani leo katika safari yetu ya ukombozi, tuambia wa Pwani ya kwamba Pwani haijawahi wachwa nyuma katika safari ya ukombozi wa kwanza, wa pili na sasa huu wa tatu tunataka tutembee pamoja. Tumekuja kuuliza wa Pwani kama wako kadi, na tumefurahi sana tangu jana pale tumeenda Samburu, Kwale County, Mazeras, Kilifi County, tumeingia Likoni. Vijana wa Pwani wametuambia wako kadi. La pili wametuambia wako one term. Na leo tukiingia Tononoka, tutaka tuulize wa Pwani tuungane katika juhudi la kufanya serikali hii iwe one term. Hii nafikiri ni jukumu la kizalendo. It's a patriotic duty for every Kenyan to make this regime a one-term regime. Na tumepeana sababu zetu. Mimi nilikuwa katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pwani hii tulikuwa na mipango ya kuendeleza eneo hili, na yale tulikuwa tumepanga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yote yamekwama sasa. Hapa karibu na hapa tulikuwa na ile factory ya fish processing ya Lewatoni. Tumekuja kuuliza hapa, tunaambiwa ilihitaji 4.5 billion. Miaka minne hakuna hata shilingi moja imewekwa pale kuweza kuendelesha hiyo factory, vijana wa Pwani hapo wapate kazi. Na vile vile Bahari Hindi ilete utajiri ndani ya Mombasa na Pwani. Meaning agenda ya hii serikali sio ya kuinua mpwani na wale wote wanaokaa hapo. Katika mambo ya maji, nikiwa waziri wa maji, kuna mambo kadhaa tulikuwa tumefanya kumaliza shida ya uhaba wa maji hapa Mombasa na pwani nzima. Kando na ile ya Mto Sabaki ambayo tulikuwa naleta maji hapo kutoka Baricho, tulikuwa na damu ya Mwache. Tumeuliza Mwache imekamilika, watu wa Mombasa, watu wa Kwale wanapata maji ama hapana? Tunaelezwa bado. Mzima tumekuwa Taita Taveta kule Voi, tumeuliza huu mradi wa Mzima tu, na ilikuwa ni kuongeza pipeline ya pili maji watu wa Taita Taveta wanywe na Mombasa hii tumalize shida ya uhaba wa maji. Hadi sasa kufika asubuhi ya leo tunaambiwa ile project iliyokwama tangu tuondoke serikalini hakuna hata kilomita moja ya pipeline imewekwa. Lakini yale yamefanyika sasa ni Kenya hiyo imeuzwa. Refinery ambayo ilikuwa ina create jobs hapa kwa vijana wetu ya huyu rais ni kwenda kuunda ile refinery, wabaki bila kazi, bila matumaini, mihadarati yao. Hii ndio sababu twa Japani kuwaomba tuungane mikono, tukomboe pwani hii na Kenya hii kutoka kwa mambo haya ya mihadarati, mambo haya ya, na turudishe yale maendeleo ambayo tulikuwa. Mwisho tunataka tuombe sana viongozi wa pwani, kando na viongozi hawa wawili, ya kwamba muungano huu unaleta Wakenya wote pamoja, na bado tuna mwaka moja kukamilisha safari hii. Msiwachwe nyuma. Asanteni sana.
Introduce Nzili.